Jina lake anaitwa Yairo. Jina lake anaitwa Yairo.
Jina lake anaitwa Yairo. Amen, amen. Sikia, jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema kwamba Yesu, haleluya, haleluya, inasema Yesu aliposhuka chomboni, anasema watu wakamkusanyikia.
Amen.
Sikia, unajua tunapozihubiri hizi habari, nataka upate picha ile ya kwanza. Wakati Yesu yuko Israeli, jina la Bwana libarikiwe. Wakati Yesu yupo katika ile miji ya Yerusalemu, yuko kule Israeli, anahubiri, mtumishi wa Bwana anahubiri Injili, anahubiri, anawahubiria watu habari za wokovu, anahubiria watu habari za tumaini. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema watu wakamkusanyikia. Anasema jua Yesu wakati anahubiri Injili, ishara na miujiza ilikuwa inatendeka. Haleluya! Na wengi walikuwa na shida, walikuwa na magonjwa, walikuwa na matatizo, walikuwa na tabu mbalimbali, walikuwa na machangamoto katika maisha, na kwa sababu waliona majibu yao yako kwa Yesu, kwa hiyo hawakumwacha Yesu peke yake. Kila Yesu alipokuwepo watu walikusanyika, walimwendea, walimkusanyikia. Wanawake walimkusanyikia, wanaume walimkusanyikia, kila mmoja alimwendea. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Ni sawasawa na jioni ya leo. Oh, ninawaona wanawake wako mahali hapa, ninawaona wanaume wako mahali hapa, ninawaona mabinti wako mahali hapa. Kwa nini? Kwa sababu hizi ni habari njema za ufalme wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Hata wale walikwenda walimkusanyikia, walienda kwa Yesu hawakumwacha, walimsonga songa. Oh, haleluya, haleluya! Walimsonga songa wakimwendea, wakitaka aseme neno, wakitaka awahubirie, wakitaka habari njema. Inakushangaa wewe unayekaa mbali, nakushangaa wewe unayekaa mbali Karagabao, lakini jioni leo Yesu anahubiriwa mahali hapa. Mpe Bwana makofi kama unaelewa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Hebu endelea mtumishi wa Bwana. Sikia, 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 maandiko nasema kwamba wakati wamemkusanyikia, wakati wanamwendea amesongwa, anasema akaja mtu mmoja mkuu wa sinagogi.
Anasema
Katika tafsiri ya Kiebrania, sinagogi ulikuwa ni msikiti wa Wayahudi. Kwa hiyo huyu jamaa alikuwa anaitwa Jairo, alikuwa ni mkuu wa sinagogi, akamkimbilia Yesu.
yes.
Hey, akamwendea, akamkimbilia. Inawaona leo wakuu wa dini hawataki kumkimbilia Yesu. Inawaona leo wakuu wa dini hawataki kumkimbilia Yesu, lakini huyu alikuwa ni mkuu wa dini, dini ya Kiyahudi. Alikwenda kwa Yesu, alimkimbilia Yesu, akamwendea Yesu, akamwambia, Mwalimu, binti, haleluya, haleluya, mpe Bwana makofi, haleluya.
Amen.
Jioni leo Yesu yuko mahali hapa.
Amina.
Nataka nikutangazie, hata kama unaumwa, Yesu atakuponya jioni leo. Hata kama una magonjwa, weka imani yako tu, Yesu atakuponya jioni leo. Hata kama watoto wako wamelogwa, Yesu jioni leo atafungua watoto wako. Wewe mwamini tu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Endelea kusoma.
Anasema akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi,
Akaja mtu mmoja katika kuwa sinagogi, jina lake Jairo.
jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake,
Hata alipomwona akaanguka miguuni, akamsujudia, akaanguka, akamwambia nini?
akamwambia, akamsihi sana akisema, binti yangu mdogo yuko katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona.
Hey. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Anamwendea, anamwangukia, anamwambia binti yangu mdogo My little child, binti yangu mdogo analia moyoni, anamwendea, anapiga ukunga, anamwambia binti yangu mdogo, binti yangu mdogo, haleluya, haleluya. Anasema binti yangu mdogo yu katika hali ya kufa. Ninaposema namna hii, ninawaona wamama wanaowapenda watoto wao, ninawaona wanaume wanawapenda watoto wao, ninawaona wazazi wanaowapenda watoto wao. Huyu alikuwa ni mwanaume mkuu wa sinagogi, mtoto wake mdogo, binti yake mdogo alikuwa naumwa, hali yake ilikuwa ni mbaya, alikuwa na maswaibu mbalimbali, alikuwa na magonjwa. Oh, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Anamkimbilia Yesu, anasema mwalimu, binti yangu mdogo yu hali ya kufa. Ayaposekema ya tabaya, binti yangu mdogo. Nataka niseme kidogo hapo, haleluya. Huyu alimwendea Yesu kwa sababu ya binti yake mdogo. Hey, hayayayaya. Kuna watu wanaimwendea Yesu kwa sababu ya biashara zao. Unaweza kumwendea Yesu kwa sababu ya biashara zako. Unasema mwalimu wangu, Bwana Yesu, biashara yangu ina hali mbaya, nataka kufilisika tena. Unaweza kumwendea Yesu kwa ajili ya afya yako, ukasema mwalimu, afya yangu iko mbaya. Yesu chochote utakachomwendea nacho yuko tayari kukusikiliza. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hata kama unaumwa, Yesu atakusikiliza. Hata kama una magonjwa, Yesu atakusikiliza. Hata kama una ukimwi, Yesu atakusikiliza. Hata kama una kifaduro, Yesu atakusikiliza. Hata kama ni masikini, Yesu atakusikiliza. Hata kama unalogwa, haulali usiku, ukilala unasikia mauzauza, ukienda kwa Yesu, Yesu atakusikiliza. Jioni leo nataka niseme ya kwamba Yesu yuko hapa. Umwamini tu utaokolewa. Umwamini tu utaponywa. Umwamini tu utabarikiwa. Umwamini tu utaokolewa. Umwamini tu. Haleluya, haleluya. Ukimwamini, shida yako naenda kwa waganga, shida yako umwamini, shida yako umwendei, shida yako unampita. Hata hapa unaona tunahubiri, unahisi tunapiga kelele, tumechanganyikiwa. Hayo ndio matatizo yako. Wenye akili wanamwendea, wenye akili wanamfuata, wenye akili wana haleluya. Piga kelele kama unaamini. Haleluya. Yuko hapa jioni leo. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema binti yangu mdogo, my little child. Hey, Nakumbuka wakati mwanangu yuko Aga Khan, amelazwa yuko Aga Khan, amewekewa mipira yuko Aga Khan. Hey, sikuweza kuondoka pale hospitalini, ninaingia kwenye, aliwekwa ICU, amelazwa ICU Elia, haleluya, amewekewa mipira imepenya kwenye pua zake. Ninamwangalia daktari, namwangalia mtoto, namwambia je, daktari, mwanangu atapona? Anasema usiogope, tunamwekea uangalizi, atapona, tumemwekea oksijeni, uwe na amani, atapona. Lakini maneno ya daktari hayakuweza kunifariji. Nikamwambia Bwana, wewe unajua ya kwamba Elia ni mwanangu, kama ulinipa Elia nimemuona ni mzima, Elia hatakufa, Elia hatakufa, Elia hatakufa. Haleluya! Wewe hajakupata, mwambie jirani yako hajakupata. Yakikupata utaelewa. Wewe si unaifanya mjanja, hajakupata. Yakikupata utamkimbilia yeye aliyeziumba mbingu na dunia, aliyeziumba bahari, yeye simba wa kabila la Yuda, yeye mwamba mwenye nguvu, yeye Jehova Jina lake anaitwa nani? Yesu. Piga kelele, piga kelele, jina la ajabu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Anasema binti yangu mdogo yu katika hali ya kufa.
Ndio.
Alikuwa kwenye hali mbaya. He was in a worse situation. Sikia, mpaka yafike mwisho. Yakifika mwisho hautalala. Sasa hivi si maswaibu hayajakupata sawa sawa. Yakifika mwisho unaambia bana, huyu wa leo wa kesho. Wa leo wa kesho ndio utalijua kanisa liko wapi. Ndio utawatafuta walokole. Ndio utawatafuta wanaonena kwa lugha. Sasa hivi si unaona? Ukienda unalipa tu. Ah, okay, tutamcheki kidogo, tutafanya nini? Ah, okay, sawa. Unasema yes, yes, no. Mungu unamweka mbali kwa sababu una hela. Subiri wakati hela zako haziwezi kukusaidia. Wakati hela zako haziwezi kukusaidia, ndipo utakapomtafuta. Haleluya! Amesema anitafutaye kwa bidii ataniona. Anasema nawapenda wale wanipendao, wale wanipendao, wale wanipendao, wanitafutao kwa bidii, kwa bidii, kwa bidii wataniona. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Nipe mwanangu, nipe. Nipe, siwezi kupasua hizi, wewe nipe tu. Jina la Bwana libarikiwe, usiniminyie, nipe. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akamwambia binti yangu mdogo, my little child, yuko katika hali ya kufa. Mtu mmoja akaniambia, wakati nakwenda nilipigiwa simu, mama yangu Iringa naumwa, nikaambiwa njoo upesi mama yako asije akafa usimuone. Alikwenda mpaka Iringa. Wakati anaenda kumuona mama yake ndani ya nyumba, akakuta watu wamemrundikia, wengine wako mbele, wengine wako nyuma ya miguu yake, wengine wako kulia, wengine wako kushoto. Wana ajala siku nne, wanampa uji, uji unatokea huko unaingia kwenye godoro. Akatoka akazunguka nyumba ya nyumba, akalia, akamwambia, ee Mungu wangu, mama yangu asife, ninakuomba e Bwana, mama yangu asife. Yakikupata utamkumbuka Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa usisubiri akupate. Jioni leo yuko hapa. Muamini tu, mpokee tu. Hey, haleluya. Ayaya. Mtu mmoja aseme ayaya. Ayaya. Jina la Bwana libarikiwe. Piga kelele wewe. Akasema binti yangu mdogo yuko katika hali ya kufa. Anasemaje?
Anasema akaenda pamoja naye.
Akaenda pamoja naye.
Mkutano mkubwa kwa watu wakimsonga songa.
Wakimfuata wakimsonga songa.
Na mwanamke mmoja mwenye kutokwa na damu muda wa miaka 12.
Hapo sisome Luka mpaka 35.
Yes. Anasema hata alipokuwa katika kunena,
Hata alipokuwa katika kunena,
wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi,
wakaja watu kutoka katika mkuu wa sinagogi wakisema,
wakisema, binti yako amekwisha kufa.
Binti yako amekwisha. Haleluya. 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 Anasema wakati anaenda, wakati mwalimu alimwambia, mwalimu alimwambia twende, si ndio?
Anasema Yes.
Mwalimu akamwambia twende nyumbani.
Twende.
Kwa wako njiani, wanaenda na mwalimu. Wanaenda na nani?
Na mwalimu.
Na mwalimu, wanaenda na mwalimu namna hii. Wanaenda na mwalimu. Wanaenda wapi? Nyumbani. Akamguse ili apone. Apone. Wanaenda na mwalimu. Wanaenda na mwalimu. Mwalimu yuko mbele, Yairo yuko nyuma, wanaenda na mwalimu. Ghafla wakati wanakaribia nyumbani, wakaja watu wakamgusa Yairo. Wakamgusa Yairo, akageuka. Maana yake ananisumbua nani mimi wakati mimi naenda na mwalimu? Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu wanaelewa hapo? Yairo Nani ananigusa wakati mimi naenda na mwalimu? Wakamwambia usimsumbue mwalimu, mwanao kashakufa, achana na mwalimu, twende tukanywe uji tukazike, shughuli itaisha. Hey! Haleluya, haleluya! Wanatangaza msiba, wale watu wanatangaza msiba katikati ya mwalimu, wanatangaza msiba, wanatangaza mwalimu yuko hapa, Yairo yuko hapa, na wale watu wako hapa, wanatangaza msiba. Walipotangaza msiba, mwalimu akamwambia Yairo,
Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu.
Haleluya! Wangapi wanaelewa? Akamwambia usiogope, amini tu. Niamini tu wakati mtu kafa, usiogope, amini tu. Jamani, kafa yule mwalimu yule kafa, sio mautuutu, kafa. Anasema usiogope, amini tu. Mwalimu yule kafa, amekata pumzi pamoja. Ayaya, Yesu anasema usiogope, amini tu. My God, my Lord, hata katika hali ya kufa Yesu anasema amini tu. Hata katika msiba Yesu anasema amini tu. Yesu anaweza mambo yote, hata kama hali mbaya, wewe amini tu. Hata kama hali mbaya, wewe amini tu. Hata kama una kansa, wewe amini tu. Kuna watu wanaelewa hapa. Kama unaelewa piga kelele, piga kelele. Haleluya, haleluya. Hebu mguse jirani yako, mwambie jirani, mwambie, hebu mguse, mwambie jirani, unaelewa? Amini tu. Mwambie amini tu. Hata kama hali yako ni mbaya, wewe amini tu. Hata kama tumbo lako halizai, wewe amini tu. Litapata watoto, wewe amini tu. Hata kama ananuka, amini tu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hata kama una hela, unaenda kufunga harusi kama kijana wangu hapa, wewe amini tu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hata ya. Piga kelele, sema ya. Amen. Amini tu. Amini tu. Wenye imani wanaaminiki tu, hawana tashwishi. Hey, katia siki sijui tumbo lako sijui limefanyaje, kwamba ninamwamini Bwana atanipa watoto, ninamwamini Bwana atanipa watoto, atanipa mapato. Daktari katoa cheti kasema, hey, figo yako sijui mrija si wa kushoto wa kupitisha mayai, sijui mayai hayapiti. Wanaamini tu, wenye imani wanaamini tu, hata kama mayai hayapiti pale, yatapitia njia ya nyuma. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Amina. Amini tu, amini tu. Siku moja nilikutana na bosi mmoja, nilipata ramani ya nyumba. Bosi mmoja alikuwa ametoa ramani yake ya nyumba kwenye mtandao, ramani nzuri yenye gharama kubwa ya hela. Wakati yule bosi, mimi naiangalia ile ramani, akaniambia, wewe unaweza kujenga nyumba hii? Unaangalia angalia nini? Hata kiherehere unaangalia angalia nini? Toka hapo, unaweza kujenga nyumba hii? Nikaondoka. Baadaye nikaenda kwa bosi mwingine, nikamwambia, mkuu, unaitaka ile ramani, huyu Mungu wangu atanisaidia, nitajenga tu. Haleluya! Niliamini, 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 nilijenga, nilijenga ile ramani.
Amina. Amina. Ndio. Amina.
Haleluya! Nilijenga ile ramani, nikaenda kumwita, nikamwambia njoo ukaone. Nilimwita, maana mimi na kiherehere kushinda. Nilimwita. Haleluya! Niliamini katika jina la Yesu Kristo na nilijenga.